Kauli za wazee, hayo na nukuu. Hivi mara mwisho mnakumbuka kama nukuu ya wazazi hususan baba alishasema hizi mali tusiziuze, tusigawane, ziwe sahihi kwa ajili ya wajukuu zao, means watoto zetu sisi. Leo hii nyinyi mnakaa mnasema hizi nyumba ziuze, kweli mko sawa?
Hey, tuko sawa, ziuzwe tugawane.
Sasa wewe, yani mpaka sisi watu wazima tumefanya kuitana hapa. Yaani unaona wewe kuna mtu punguani wa akili hapa. Si kila mtu ana akili zake timamu. Na tunaviongelea vitu vya maana.
Mimi ndo sina akili timamu kwa sababu siafikiani na mnachokitaka nyinyi. Hizi mali zetu, sio magodown, mashamba, nyumba zote haziuzwi.
He.
Kama mtaniita tena katika vikao vyenu, yawe ni mambo ya msingi, sio huu upumbavu wenu. Nimemaliza.
Kwa hiyo si wapumbavu sisi. Yaani
Hebu niache bwana.
Hii
jamani, kwani huyu jeuri anaitoa wapi kwanza?
huyu ananiputa mimi mkono.
Yaani mimi hata sielewi. Yaani mimi sielewi. Yaani mtu. Yaani wa kumletea dharau kaka mkubwa. Yaani mimi ningeona kama yeye ndo angekuwa kwanza kuzaliwa kuliko mimi. Yaani wewe usinisikilize yule. Yaani mimi yule hata yaani anachokiongea yaani kanivuruga tu ghafla.
Tunauza.
Yaani kila mtu afanye mambo yake bwana. Tunang'ang'ania ng'ang'ania mali za urithi, kubambatana bambatana kisa nini? Kisa nini? Maka unashindwa hata kufanya maamuzi yako mwenyewe. Kisa eti mtu kaongea yeye ni nani? Wasiso wanoti.
Ala mama. Shikamoo mama. Salama tu, sijui za huko. Sisi ni wazima. Hapana mamangu, sio ubize. Nitakuja mama. Hata mimi nimekumisi pia mamangu. Ya, nitaomba ruksa kwa mume wangu. Na pia naweza nikaja tena. Basi baadaye mama nitakupigia. Mume wangu. Mume wangu. M2. Una matatizo gani?
Hamna kitu.
Hamna kitu wakati mimi nakujua kabisa haupo sawa. Una nini mume wangu?
Janifa, ndugu zangu wanataka kunigeuka.
Kukugeuka? Kukugeuka kivipi? Mbona sikuelewi?
Ndugu zangu wanataka kuvunja makubaliano ambayo baba yetu kabla mara ya mwisho kukata roho aliweka kwetu. Kile ambacho ametuambia sisi tusifanye, wao wanataka kukipinga. Nakumbuka mara ya mwisho kuna kauli marehemu baba yetu alitupa na alituambia tuzingatie mpaka mwisho wa maisha yetu. Lakini wao kwa akili zao na dunia yao na aina ya maisha yao yanavyowaendesha, wanataka kufanya kile wanachokitaka wao.
Lakini mume wangu, mbona kama unaniacha njia panda? Hata sielewi nipite njia ipi katika hizo. Una nini?
Ipo siku moja Hanifa.
Kwa sababu ni kitu ambacho hajawahi kukitarajia. Wazo langu nikiwa kama plan master wa jambo hili, mfateni tena M2, mfate, kae naye tena kikao cha pili, mwelewesheni vizuri aweze kujua faida zake, alafu jibu atakalotoa katika kikao cha pili rudisha tena kwangu. Unajua Waswahili wana maneno yao, wanasema ya kwamba kumchinja kobe uzazi ungalipo.
Ba mdogo, mesali gani hiyo? Kumchinja kobe uzazi ungalipo?
Kumchinja kobe kunahitaji timing.
Hapo ndo najua mimi.
Mtafute, kaeni naye tena, ongeeni naye. Akikataa kuanzia hapo sasa shughuli itaanza.
Hatuna muda wa kupoteza, tuko nyuma ya muda, out of time.
Yaani mtoto anadharau.
Ah.
Yaani tangia saa hizi tunamsubiria, tafikiri tunamsubiria mfalme. Au tunasubiria mtu aje kutugea pesa za mishahara. Yaani mtu bwana anadharau sana. Yaani mtoto huyu, mimi sijai kuona dharau hizi. Amezitoa wapi ghafla hii? Kwa hiyo wewe kuamkia wewe unashindwa. Unatugeza sasa hizi ndio tumelingana na wewe. Yaani kusema shikamoo wewe unaona kama yani tutanenepeana yani zaidi hapa tulipo.
Sasa mtaniambia ambacho mmeniitia ama mtahitaji kwanza shikamoo? Haya, shikamoo.
Maraba.
Haya, niambieni ambacho mmeniitia hapa.
Bwana mtu sikiliza bwana. Hapa sisi tunataka tujue ni tunauza ama tunagawana. Tusipite pite kona kona nyingi dada, tusiende huku tunazunguka, tusizunguke zunguke, twende straight forward. Tunauza ama tunagawana? Tugejibu.
Kuna kitu kimoja nyinyi hamjui ndugu zangu. Dunia tunayoishi leo, unachokitengeneza leo ndio faida ya kesho. Maana unachopanda leo kesho ndo unakuja kuvuna. Lakini siwaelewi nyinyi. Hapa hatuuzi wala hatugawani. Mimi nabaki na misimamo ya wazee. Hizi mali ni kwa ajili ya wajukuu zao, sio sisi.
Sasa wewe ukitaka mali za wajukuu, pambana, fanya kazi upate mali za wajukuu wako wewe. Umesikia? Maanake mali hizo ni za kwetu sisi, hazihusiki na wajukuu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo yani si wewe.
Na kingine kama ulikuwa ukijui basi. Unajua siku zote mtu akishafariki na haki yake imepotea.
Ndio.
Kama ulikuwa hujui ndio hilo. Mtu anapofariki haki yake imepotea. Hizi zile zilikuwa ni kauli tu za kutufanya sisi tukue kiakili kwamba tutegemee vya kwetu. Sasa vya kwetu hivyo hivyo ndio tunataka tuviuze, tugawane.
Sasa basi, niwaambie kitu kimoja. Wazee wanaposema jambo huwa lina maana kubwa sana. Mzee anapotamka neno huwa lina maana mbele. Kwa hiyo bado nanukuu maneno ya wazee wangu, waliongea vile kwa maana, wale sio machizi. Nyinyi ndio machizi. Kama mnapinga kauli ya marehemu, mnapinga kauli ya wazee ambao waliwalea kwa shida mpaka wakatafuta hizi mali, na wao kwa kinywa chao wakasema nyumba zisiuzwe wala hizi mali zisiuzwe. Walikuwa na maana kubwa kwenye maisha. Sasa mimi na nyinyi, nani chizi?
Yaani wewe kubali, kataa, mali hizi zinauzwa, kila mtu apambane na mambo yake, kila mtu ajitafutie maisha kivyake, na hata pia tukuvunja udugu.
Mimi ni mtu mazuruu ya lifa. Mtoto nilizingatia kauli ya wazazi kabla hatujawazika chini ya ardhi. Kwa hiyo mimi niko sahihi kuliko nyinyi. Nyinyi ndio machizi. Kipo ambacho mnatafuta, na siku moja nitasema hili ndio mlikuwa mnatafuta.
Wewe wewe
Nyumba haziuzwi, magodauni hayauzwi, na baki na msimamo wangu ule ule.
wewe wewe wewe
Kwa msinipande kichwani.
Mtu, yaani unataka hautaki, mali hizo zitauzwa na kila mtu atapambana na hali yake.
Nini?
wewe,
Ah. Ha.
umenisahau, umenisahau.
Hamna akili.
Nilikuwa nakutia vibao, nilikuwa nakutia makonzi wewe.
Sasa wewe mwenye akili nyingi kaa hivyo hivyo.
Yaani dada, yani huyu mtoto huyu, yani ungekuwa umekufa wewe ukaniacha mimi na huyu. Yaani ungekuwa wewe umekufa dada ukaniacha mimi na huyu. Wewe huyu
Yaani kwa nini wewe usingekuwa umekufa unanionyesha mimi mfano kutoka kwangu? Yaani kwa nini useme kwamba ungekufa wewe afu mimi nika